Mpya ambaye atachukua nafasi ya Profesa Nabi. Kwanza kwa upande wako ukiuzungumzia tu mkutano wao, nadhani ulitazama, wewe mtu wa michezo bwana, unauzungumziaje kwa yale ambayo waliyazungumza?
Mimi niseme kitu kimoja. Mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Mpira duniani sasa hivi ndio maana ukiangalia wachezaji wananunuliwa kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba imefika kipindi sasa hivi kwamba kila mtu, au sio? Kila mtu ajue kwamba mpira ni biashara. Hususani ligi yetu ya Tanzania. Ligi yetu sasa hivi imefika mbali sana. Unaelewa? Ndio maana unaona timu sasa hivi hazikubali kulala. Na sio Yanga, sio Simba, sio Azam. Kila mtu anahitaji ushindani wa ligi yetu inazidi kuimarika. Ukiangalia Azam anamleta kocha mzuri, anataka wachezaji wazuri. Ukimwangalia Yanga kaondokewa na kocha mzuri na bado kaleta kocha mwenye CV nzuri. Kwa matokeo mengine tutaangalia kwenye pichi yatakuweje. Unaona? Kwa mimi niseme tu kitu kimoja kwamba nampongeza Yanga kwa kile kitu alichokifanya mkutano mkuu, na ndio timu za mpira zinatakiwa zifanye hivyo. Unaelewa, mkutano mkuu wamedadavua vitu vyao vya kudadavua, baadhi ya wanachama wamehoji vitu ambavyo wanataka kuhoji, majibu wameyapata. Ndio vitu mpira unaendeshwa hivyo. Mpira unaendeshwa kiuwazi zaidi. Unaelewa? Mpira unaendeshwa kiuwazi zaidi na sio kimagumashi magumashi. Unaelewa? Yaani mpira hutaki ujanja ujanja. Ukiweka ujanja ujanja watu watajua hapa kuna ujanja ujanja. Lakini mpira ukienda straight, mpira ndio unavyotaka. Unaelewa? Na ndio maana ukienda kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea kuna ile wanaita nini fair nini sijui ile kwamba matumizi yasizidi, kwamba wanajua watu wa mpira kuweka mzigo mrefu. Mpira kitu kikubwa sana, watu wanahitaji kuingiza pesa na furaha. Yaani ukiangalia mpira wenyewe ulivyokaa, yani starehe yake kubwa, watu wanahitaji pesa na furaha. Basi, unaelewa? Huwezi kuniambia mimi tajiri kama wa Manchester City anakuja kuwekeza mihela kibao, alafu ukiangalia UEFA anaenda kuchukua shilingi ngapi, alafu ukiangalia na mzigo anaoweka kwa wachezaji ukipiga mahesabu unaona da, mbona kama analiwa. Kingine kina support na furaha. Yaani yeye anataka mpira ni watu wanafuatilia. Kwa wanapofuatilia watu, jina lako linakuwa, biashara zako zinakuwa. Unaelewa? Leo mimi kiukweli huwezi ukaniambia kwamba nitoke hapa mimi. Yaani ndio maana nimekupa mfano. Yaani Simba wakifanya mfano tu, wakinunua yale mauda wakiweka barabarani, si tukijua kwamba hizi uda za Simba Sports Club, unaelewa? Kwamba kila shabiki wa Simba na mwanachama atapanda zile gari. Kwamba huyu mwingine biashara yake itadorora, wewe sasa jina lako litakuwa. Kwa hiyo wewe panda basi fulani linatoka muda fulani hapo, fanya hivi na hivi, unaelewa? Kwamba hivi tunajua kabisa nikilipa hapa nauli yangu pesa inaenda kwenye klabu. Hii ni maana halisi kwamba mpira ni biashara kubwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi watu wanawekeza kwenye biashara ya mpira, unaelewa? Angalia miaka ambayo GSM kaichukua Yanga, angalia biashara yake ilivyoenda viral, unaelewa? Angalia jina lake lilivyokuwa zaidi. GSM yuko muda mrefu lakini hakujulikana kama alivyoichukua Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo niwaambie ni kitu kizuri. Kwa hiyo yote kwa yote ligi ya mwaka huu itakuwa na ushindani mkubwa, na ndio maana najitahidi kuwakumbusha viongozi wetu kwamba wasituletee mchezo. Kama tunawatoa wachezaji ambao tunawapa thank you, basi tunawaambia kwamba welcome wawe wachezaji wa maana. Unaelewa, wale wa maana. Yaani akiingia uwanjani unaona kabisa yani kwamba sasa hivi kweli kazi ipo. Lakini sio mchezaji anaingia uwanjani hata kucontrol mpira tu unaona hapa shida, unaona du, hii inakuaje. Kwa hiyo tunaowapa thank you waende ni heri, lakini anayeambiwa welcome basi atuletee mambo manufaa makubwa sana kwenye club.
Ukiangalia CV ya kocha huyu mpya, amefundisha Mamelodi, amefundisha Wydad. Hii kwako wewe unadhani ni kocha ambaye atakuja kuleta changamoto gani kwa Robertinho?
Mimi nilisema sawa, kwenye interview zangu za nyuma nilishazungumza vilabu vyetu, mimi nilizungumzia zaidi Simba Sports Club. Sawa, kwamba Simba Sports Club ulikofika tunahitaji makocha ambao wenye CV kubwa. Sasa naona wenzetu, ile kauli yangu naona Yanga wameitikia. Tunahitaji kocha ambaye amecheza fainali, tunahitaji hawa ndo makocha tunaohitaji. Sio unamleta kocha, yani akifika ndani ya timu yeye ndo anachukua uzoefu pale, akitoka anaenda kuchukuliwa na timu kubwa. No. Chukua kocha mwenye CV kubwa, sawa, aje ainufaisishe klabu. Kwamba hata watu wanaangalia kwamba hii ni timu kubwa inamleta kocha mkubwa. Lakini wewe timu kubwa unamleta kocha ambaye anakuja kuchukua CV kwako. Alafu akitoka unamuona anachukuliwa na wakina Wydad huko, anachukuliwa wewe umemtengeneza. Unaelewa? Hatuhitaji hivyo. Tufike kipindi wanachokifanya Yanga ndio kinachohitajika kwenye mpira wetu. Unaelewa? Tunahitaji kocha mwenye CV. Sawa, vilabu vyetu vimeshajipambanua ni vikubwa. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye mwenye CV ya kuja kuifundisha timu zetu, hususan Simba Sports Club. Hata wachezaji nimefurahi msimu huu nimemsikia afisa habari wetu akizungumza kwamba wachezaji watakao kuja Simba ni wachezaji ambao Watakuwa wale ambao wameshacheza group stage kwenye mashindano ya CAF, iwe shirikisho iwe CAF Champion League group stage, kwamba kama timu imepita huko imefika kwenye group stage, ina maana mchezaji atakuwa ni mzuri zaidi, unaona. Kwa hiyo wanahitaji hiyo ndio kiwango cha chini sana. Tena hicho mimi nasema ni kiwango cha chini kwenda juu, unaelewa? Na pia kwenye makocha tunahitaji makocha ameshiriki mara nyingi mashindano haya ya CAF, mzoefu, anajua Afrika vizuri. Sio unamchukua kocha ndo mara ya kwanza Afrika anafika, wachezaji hajui, unaelewa? Kocha anakuja na mfumo wake, mnaanza kumwambia kocha mbaya, kocha wewe umemtoa sijui wapi huko. Anakuja hapa na mifumo kila kitu, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nasema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kwa kocha ambaye aliyekuja, anaijua vizuri Afrika, kacheza mechi kubwa ligi, kacheza mechi kubwa ligi kubwa za Afrika kacheza. Kwa hiyo bila shaka naona kabisa ataenda kuwasaidia. Yote kwa yote tuangalie tu kwenye pichi matokeo atakuwa anayapata.
Kumekuwa na kitu ambacho Tanzania kinaendelea, watu wanasajili alafu wanatafuta kocha, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti Nyami. Wameleta kocha kabla ya usajili. Unafikiri kwamba itakuja kuongeza kitu, kwamba watamsikiliza kocha kile ambacho anakihitaji?
Ni kitu kizuri zaidi kwa sababu kocha aliyotoka nafikiri kawaachia mnasema nini? Kawaachia ile kwamba wanasema ripoti. Unaelewa? Kaacha ripoti, au sio? Kwa hiyo ripoti aliyoiacha kocha aliyotoka yule. Sawa? Ripoti ile aliyoacha kocha aliyotoka, unaona? Kwa hiyo huyu atakuja kuifanyia kazi. Atapewa ile ripoti. Sawa? Akishapewa ile ripoti ile, yeye sasa ndo anaenda kuifanyia kazi. Na kwa sababu Afrika naijua vizuri, kwa hiyo wachezaji wengi pia wa Afrika nawajua. Unaona? Kwa hiyo pia wamemleta mapema kwa sababu wachezaji wengi anawajua, na yeye pia atawaambia kwamba katika usajili mimi namtaka namba 9 fulani, namtaka beki fulani, namtaka winga anaocheza hivi, namtaka, yani hicho ni kitu kizuri. Yani wameanza kumleta kocha kabla ya kuleta wachezaji, ni kitu kizuri sana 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 sana. Kwa hiyo hata wale wachezaji ambao waliokuwa kwenye mawindo nao, kocha ataulizwa, tulikuwa tunamhitaji fulani, unavyomwangalia je, anafaa? Kocha atasema ah, huyu anafaa, ah, huyu hafai. Kwenye mfumo anaoenda kucheza nao, ah, achana naye. Yanga wataachana naye. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana wamefanya kuliko unawaleta wachezaji afu unamleta kocha, afu unakuja kumwambia kocha akupe kile kitu unachotaka, ni uongo. Sio kweli.
Kwa mafanikio ambayo Yanga wamepata msimu huu hapa huu, je, unadhani kwamba sasa wakimtumia vizuri huyu kocha kwa sababu ana uzoefu, Yanga inaenda kufanya vizuri klabu bingwa? Maana safari hiyo wamefanya vizuri shirikisho.
Kocha ana CV kubwa. Kocha kacheza Afrika, kacheza vilabu vingi, kacheza ligi nyingi za nani, kafika kwenye wanasema kwenye zile mechi zile ligi ambazo CAF Champion, shirikisho, kwenye level kubwa. Unaelewa? Swala la kusema kuja Tanzania na kufanya vizuri ni jambo lingine. Sawa eh? Swala la kuja Tanzania na kufanya vizuri ni jambo lingine, kwa sababu anaweza akaja Tanzania kwenye ligi yetu na akawa kocha ambaye hawezi na akakaa labda mwezi mmoja miezi miwili Yanga akamtimua. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nasema tumwangalie tu pale timu ligi itavyoanza au kwenye mechi zake atazopewa. Baada ya hapo ndo hata Nabi alikuja, watu baadhi walimbeza hivi na hivi, hata sisi Simba wenyewe tulimbeza, lakini baada ya kuona mafanikio yake tulijua ni kocha mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo hata huyu Yanga ambao wamemtembelea hizi changamoto kwamba wasijiwekee 100% kwamba huyu jamaa atakuwa ni mzuri zaidi. Sawa eh? Kwamba anaweza akawa na mapungufu mengi sana. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye ligi yetu na mfumo ambao atautumia na wachezaji ambao atakuwa nao, kwake ni kitu kizuri kwamba kumuona akiwa anafanikiwa. Lakini kinyume na hapo, kwa formula yake aliyokuwa nayo na kwa ligi yetu na kwa formula ambayo anayocheza, unaweza kushangaa na feli.
Nyami, jana pia kulikuwa na surprise kwa mashabiki wa Yanga, wameonyeshwa muonekano ama mchoro wa uwanja wao, jambo ambalo wanasimba nyie mlianza na mmepiga kelele nyingi sana. Ulivyotazama tu mchoro wa mtani wako, lakini pia mipango yao ya kwamba wanatamani wawe wa kwanza kwenye hii nchi kumiliki uwanja, unazungumziaje hili swala pia?